Katika kipindi chote tangu alipotutoka, serikali za awamu zote zimeendelea kuongeza bajeti ya sekta ya kilimo hatua kwa hatua hadi kufikia leo tunapozungumza bajeti ya trilioni 1.25 kwa mwaka huu wa fedha. Ongezeko hili limetuwezesha kuongeza maafisa ugani na kuwapatia vitendea kazi, lakini vile vile limetuwezesha serikali kuweza kuzalisha mbegu bora hapa nchini kwetu, kutoa ruzuku ya mbolea na kuongeza eneo la umwagiliaji maji. Miongoni mwa matokeo ya uwekezaji huu katika kipindi chote hicho, ambao kama hayati Sokoine angekuwa hai angejivunia, ni kuongeza utoshelevu wa chakula hadi kufikia asilimia 128. Yaani Tanzania tunajitosheleza kwa chakula kwa asilimia 128, na ndiyo maana kama ilivyosemwa leo tunauza chakula nje. Utoshelevu wa chakula unahusu uhuru wetu, ustawi wetu na utu wetu. Hivyo tunaendelea kuhakikisha nchi inajitosheleza kwa chakula. Tija kwenye uzalishaji inaongezeka na kufungamanisha kilimo na sekta ya viwanda ili kuongeza thamani ya mazao.